Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa na Sheikh Alhadi ambaye moja kwa moja tumeweza kusikia kile ambacho Sheikh Othman Maiko amezungumza, lakini pia tunataka kujua ikiwa tukiwa katika kuelekea uchaguzi, vipi anazungumzia kuhusiana na uchaguzi kuelekea katika uchaguzi huu kama mwenyekiti wa Amani Tanzania. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah.
Naona sura yenye nuru na tabasamu.
Juma mubarak insha Allah. Naam.
Na tunaona tunaelekea katika uchaguzi, neno lako lipi ikiwa ni mwenyekiti wa Amani Tanzania?
Neno kubwa ambalo naweza kulisema, nisiende mbali na hutuba ya leo ambayo kijana wetu Sheikh Othman Maiko ameitoa inayozungumzia tarbia. Tarbia ni jambo kubwa sana na ni jambo pana ambalo pia mkifeli katika tarbia hata huo uchaguzi hamtaweza kufikia, kwa sababu tarbia ni kitu ambacho kinakusanya maadili kwa ujumla wake, usikivu, utiifu, kutii mamlaka, lakini kila mmoja kuona kwamba anatumia haki yake ipasavyo. Sasa wakati tunaelekea katika uchaguzi mkuu huu, hasa katika eneo la malezi, nizungumze sana na vijana kwa sababu tunao mfano mzuri wa vijana wa Kenya ambao sisi kama mashaikh na wanawazuoni tunaamini kwamba vijana wale kilichowapelekea mpaka kufikia pale ni kukosa tarbia islamia. Kwa sababu malezi ya Kiislamu yanamuongoza kijana katika usikivu, katika utiifu, katika subira, katika kustahamili. Nakumbuka Amiru Shuara Ahmad Shauqi alisema innama al-umamu akhlaquhum ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu, kwamba umma wote au nchi yoyote au taifa lolote utambulisho wake juu ya ustaarabu wao ni maadili. Ikiwa maadili yatawaondoka ni sawa na kusema hilo taifa halipo. Kwa hiyo vijana wa Kitanzania wanatakiwa wawe na maadili, kwa sababu maadili ndiyo ambayo yatawafanya waweze kushiriki uchaguzi ipasavyo, waweze kushiriki uchaguzi kwa amani, wawe ni wasikivu, kwamba hawataweza kutumika, kulaghaiwa au kudanganywa. Yote ni katika malezi, kwamba tukiwa na vijana ambao hawakuleleka sawa sawa, wanaweza kushawishiwa, wakatumika vibaya kuharibu amani ya nchi yao, wakashawishiwa vibaya kufanya vurugu. Katika kipindi cha chaguzi hizi mara nyingi vijana hutumika, lakini pia mara nyingi nchi huwa zinaharibu amani yake. Kwa hiyo tunapozungumzia tarbia ni mlango mpana ambao pia unaendana na sala hili la uchaguzi. Kwa mimi ningependa kuwaambia Watanzania kwamba tunapoelekea katika swala hili la uchaguzi, ziko mamlaka. Tufuate taratibu ambazo tumewekewa na mamlaka zetu, tufuate maelekezo ambayo tuliyopewa, tushiriki uchaguzi kwa amani na utulivu, tuchague viongozi. Siku zote viongozi wanachaguliwa na Mungu, lakini sisi ni sababu. Kwa hiyo sisi tunavaana na ile sababu, lakini aliyemtaka Mungu ndiye atakayepata, hata akiwa muovu. Mwenyezi Mungu ana hikma zake. Anaweza hata kuwafanya mchague kiongozi asiyefaa kwa hikma zake, laalla mna dhambi, mnakosa mmefanya, ili awaadhibu kwa huyo ambaye mtakayemchagua. Awe diwani, awe mbunge, awe rais, mahama itakavyokuwa. Kwa hiyo kiongozi anaweza kuwa mwema, anaweza kuwa asiyefaa, lakini kiongozi huchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni sababu. Kwa hiyo tuvane na hiyo sababu. Atakayemleta Mwenyezi Mungu katika wabunge hawa, tumeona majina yaliyorudi ni mengi. Lakini Mungu atakayemchagua ndio huyo katika wale ambao walioteuliwa katika wabunge, katika madiwani. Kwa hiyo sisi kama Watanzania na Waislamu ni sehemu ya Watanzania, ni haki yetu kushiriki uchaguzi, na uchaguzi si bid'a. Ni jambo ambalo limethibiti ndani ya Qur'an. Tunasoma Qur'an. Maryam alivyopatikana katika kulelewa ilipigwa kura. Walipiga kura fakafalaha Zakaria. Qur'an imeeleza. Nabiullah Yunus alipotoswa ndani ya bahari, kilichopelekea kutoswa ndani ya bahari ilikuwa ni kura. Fasahama fakana min almudhadhin. Walipiga kura akawa miongoni mwa walioshindwa akatosa. Kwa hiyo alqur'atu min ad-demokratiyyati sahiha fi nadharati al-Islam. Upigaji wa kura ni katika demokrasia sahihi katika mtazamo wa Kiislamu, na Muislamu si haramu kushiriki katika sala la upigaji wa kura.
Tumeona kule Iramba mkoa wa Singida ambako moja kwa moja JMAT mlishirikiana vyema kabisa katika upandaji wa miti. Labda tuweze kuona hili JMAT Dar es Salaam pia ikifanya hivyo.
Naam, sisi JMAT ni chombo cha kitaifa na kiko nchi nzima. Kwa hiyo lile zoezi ambalo tulilifanya kule Iramba ni zoezi endelevu tukishirikiana na TBC. Ni zoezi endelevu kwamba baada ya muda tutakwenda mkoa mwingine, tutakwenda mkoa mwingine, tukipanda mti wa mama, mti wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuungana naye juu ya sala la albia, sala la mazingira. Na ukizingatia mimi ni balozi wa mazingira, ofisi ya makamu wa rais, kwa hiyo ni haki yangu kuona kwamba tunashiriki katika kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa sawa, na Uislamu umehimiza sana mazingira. Qur'an imezungumzia mazingira katika maeneo mengi sana. Aya nyingi zinazungumzia mazingira, hadithi nyingi zinazungumzia mazingira. Kwa hiyo ni haki ya Muislamu kutunza mazingira na ni haramu kuharibu mazingira.
Umesikiliza hapa hotuba ambayo ametoa rafiki yako. Mimi mara nyingi nikiwa nikizungumza naye anasema ni rafiki yangu sana Sheikh Alhadi.
Ndio.
Nini ambacho unaweza kumwambia?
Sheikh Othman Maiko, Dai al-Kabir, katika mashekhe wawili ambao mimi wananifurahisha sana, ambapo naweza kusema lau kama tutaanzisha jamia, Jamiatu Tarbiya al-Islamia, yani chuo kikuu cha malezi, basi Sheikh Othman Maiko na Sheikh Salum Pocho, hao ni mashekhe ambao wanazungumzia sana maadili, ni mashekhe ambao wanazungumzia hasa Uislamu, tofauti na mashekhe wengi ambao wanajiingiza katika mambo ambayo la mahalla lahu min al-i'rab, yani la yusmin wala yughni min ju', hayawasaidii watu katika jamii. Ni marumbano, elimu za ubishi, hawasaidii jamii. Lakini Sheikh Othman Maiko na Sheikh Salum Pocho nimewafuatilia sana, ni vijana ambao kuna haja Sheikh kuanzisha jamia tarbia au mahadi ambayo yenyewe itakuwa inashughulika na maadili tu, tabia tu, kwa sababu tabia, ad-dinu khuluqun, dini ni maadili. Dini si hizi swala tano wala sala wala saumu wala haji wala zaka. Ad-dinu khuluqun, dini ni maadili, kwa sababu unaweza ukasali, ukafunga, ukatoa zaka, ukaenda hija, lakini ukikosa maadili unaingia motoni, minal muflisin. Na nasi imethibiti ndani ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama huna maadili, Ibn al-Qayyim anasema ad-dinu khuluqun, dini ni maadili. Sasa maadili haya amemfinyanga mtoto huyo tokea anazaliwa. Maana tarbiyatul islamia kuhusu watoto, katika haki za watoto kabla almiladi, kabla hajazaliwa, Uislamu umechunga haki ya mtoto kule. Mama ale chakula cha namna gani, amlee vipi mtoto tumboni, maana zile tabia mtoto anarithi kutoka tumboni. Kwa hiyo mama tokea akiwa tumboni anatakiwa ajiepushe na vitu gani ili mtoto amzae akiwa salama kabla hajazaliwa. Uislamu unachunga haki za mtoto. Akizaliwa unakuta kuna haki nyingi pale, haki tasmia, haki ya khitani, haki ya kunyolewa, haki ya aqiqa, hukuki, haki nyingi, alafu yanafuata hayo malezi. Kwa hiyo utaona kwamba kitu alichozungumza Sheikh Othman Maiko ndugu yangu ni kitu kikubwa, na mashekhe tushughulike na hiki ad-dinu khuluqun. Tuache mambo haya marumbano, mambo ya kila siku rudud, huyu kamradi huyu, yule kamradi yule, yule kamtuka na yule. Tunaacha Waislamu hatuwaongozi, badala yake vijana wetu wanachukua miongozo kutoka kwengine, wanapata tarbia kutoka kwengine, wanaharibika, wakati Uislamu umekamilika katika kuwalea na kuwaongoza.
Asante.
Shukran.
Na mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo amemalizia Sheikh Alhadi Musa ambaye ni mwenyekiti wa JMAT, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Asante.